La scena iniziale del Vangelo nella liturgia odierna ci presenta alcune barche in movimento verso Cafarnao.
Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, liturujia neno la Mungu Jumapili ya 18 ya kipindi cha mwaka B wa Kanisa inakita ujumbe wake kwa Kristo Yesu kuwa ndiye chakula cha uzima. Mkutano ulikuwa unamtafuta Yesu na walipomkosa wakaamua kupanda mashua na kuelekea Kapernaum, ng'ambo ya bahari, na walipomwona wakamwambia, Rabi, wewe umekuja lini hapa? Kwa haraka haraka watu wanaweza kudhani kwamba mkutano huu ulikuwa na hoja ya msingi kiasi hata cha kujitaabisha kumtafuta Kristo Yesu. Kumbe haitoshi kumtafuta Mwenyezi Mungu katika maisha. Jambo la msingi ni kutambua ni sababu gani inayomsukuma mtu kiasi cha kumtafuta Mwenyezi Mungu kwa udi na uvumba. Ndiyo maana Kristo Yesu anawajibu akisema, amini amini nawaambieni ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Sehemu ya Injili kama ilivyoandikwa na Yohane sura ya 6 mstari wa 26 hadi wa 27. Hii ni sehemu ya tafakari iliyotolewa na Baba Mtakatifu Francisco wakati wa sala Malaika wa Bwana kwenye uwanja wa Kanisa Kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani, Jumapili tarehe mosi Agosti 2021. Ule umati baada ya kula na kushiba haukuwa umetambua maana halisi ya ishara ile ya kugeuza mikate ile mitano na samaki wawili. Walibaki wakiwa wameshikilia mambo ya nje bila kuzama katika undani wake. Jambo la msingi kwa waamini ni kujiuliza, je, wanamtafuta Kristo Yesu kwa sababu gani msingi inayobubujika kutoka katika imani? Mwamini asipofanya mang'amuzi ya kutosha anaweza kujikuta akitumbukia katika kishawishi cha kuabudu vitu na malimwengu. Pengine hii ndiyo sababu msingi na wasukuma waamini wengi kumtafuta Mwenyezi Mungu ili aweze kutosheleza tamaa na mahitaji yao, awasaidie kutatua matatizo yanayowasonga, wapatie neema na baraka ambazo kwa nguvu zao wenyewe kamwe hawawezi kuzipata. Katika hali na mazingira kama haya, anasema Baba Mtakatifu Francisco, imani inabaki ikielea juu kwenye ombwe bila ya kuzama katika uhalisia wa maisha ya mwamini. Hii ndiyo imani ya miujiza wanayoitafuta waamini wengi katika hija ya maisha yao hapa duniani. Lakini waamini hawa hawa mambo yao yanapowanyookia wakati wa kula bata kwa mrija, kamwe hawawezi kumkumbuka Mwenyezi Mungu, na matokeo yake wanamtundika pembezoni mwa vipaumbele kama kinubi. Baba Mtakatifu anasema ni vema na haki kwa waamini kumpelekea Mwenyezi Mungu shida na mahangaiko yao ya ndani, lakini ikumbukwe kwamba Mwenyezi Mungu anayetenda kwa haki na busara anataka kujenga mahusiano na mafungamano ya dhati na waja wake katika upendo. Huu ni upendo wa kweli na wala si upendo wa ndoana, yani nipe nikupe. Upendo wa kweli kamwe haufungwi na ubinafsi, bali ni bure kabisa. Si vyema kumpenda mtu ili uweze kupata kitu kutoka kwake. Baada ya mkutano kuambiwa ukweli wa ishara iliyotendwa na Kristo Yesu, umati ukamuuliza tena Kristo Yesu, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Yesu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mwamini yeye aliyetumwa na yeye. Kwa maneno mengine, watu walitaka kufahamu watende kitu gani ili kutakasa mchakato wa kumtafuta Mwenyezi Mungu katika maisha, yaani safari ya kutoka katika imani inayokita mizizi yake katika miujiza ili kutosheleza mahitaji binafsi hadi imani inayosimikwa katika upendo kwa Mwenyezi Mungu aliye asili ya wema na utakatifu wote. Jibu la Kristo Yesu ni makini kabisa, yaani imani kwake aliyetumwa na Mungu. Baba Mtakatifu Francisco anakaza kusema huu ni mchakato wa kumpokea na kumkaribisha Kristo Yesu katika uhalisia wa maisha ili kujenga na kudumisha historia ya upendo wa dhati kiasi cha kujisadaka bila ya kujibakiza. Ni kwa njia hii Kristo Yesu ataweza kuitakasa imani na kuimarisha mafungamano ya upendo. Waamini wajifunze kwanza kumpenda Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai kuliko mambo mengine yote anayoweza kuwakirimia katika hija ya maisha yao hapa duniani. Huu ndio mwelekeo sahihi katika ujenzi wa mahusiano na Mwenyezi Mungu na hata kati ya mtu na mtu, hata katika mahusiano ya kijamii. Kuna hatari kubwa kumtumia Mungu na watu kwa ajili ya kutosheleza matamanio ya kibinadamu na mafao ya binafsi. Jamii inayotoa kipaumbele cha kwanza kwa vitu badala ya utu, heshima na haki msingi za binadamu, hiyo ni jamii ambayo kamwe haiwezi kuwa ni chemchemi ya Injili ya uhai.
Baba Mtakatifu Francisco amehitimisha tafakari yake kwa kusema wito na mwaliko wa Injili ya Jumapili ya 18 ya mwaka B wa Kanisa ni waamini wasikitendee kazi chakula kiharibikacho au chakula kinachozima njaa ya mwili peke yake. Waamini wajitahidi kumpokea na kumkaribisha Kristo Yesu kama chakula cha uzima wa milele kwa kujenga na kudumisha urafiki na waamini wenyewe, wakijitahidi kupendana kati yao bila ya kujitafuta wala kutafuta mafao ya binafsi. Bikira Maria mama wa Mungu na Kanisa ni kielelezo na mfano bora wa upendo kwa Mwenyezi Mungu. Awaombee waamini ili kwamba Mwenyezi Mungu aweze kuwakirimia neema na baraka za kuweza kuwa wazi ili hatimaye kukutana na mwanaye mpendwa Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Kutoka studio za Radio Vatican ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.
Mimi mwanadamu tu, peke yangu siwezi lolote, ila kwa wema wako wewe Bwana Mungu wangu unanikirimia baraka tele. Bwana, nasema asante, nashukuru sana mimi kwa mambo yote unayonitendea. Peke yangu siwezi kitu, mimi siwezi, niko hivi kwa neema yako. Nakushukuru Bwana.